Namna hii ndo uzinduzi wa wiki ya Simba Day ambayo umeanza hapa jijini Arusha, na hizi ni shamra shamra za baadhi ya mashabiki wa soka nchini Tanzania ambao ni wa wekundu wa Msimbazi Simba, wakiwa wameanza kwa spidi ya namna hii. Hem, tusikilize wenyewe wanasema nini kuelekea kilele chao cha Simba Day ikiwa ndio imezinduliwa kwa hapa jijini Arusha. Mimi ni Profit Manga nikiwa katikati ya mashabiki hao wa soka Simba.
Mimi naitwa Basi Ali, mratibu wa timu ya Simba, kwenye tukio la kukabidhi bidhaa, vitu vichache kwa ajili ya wamama ambao wamejifungua hapo. Vitu si vingi, lakini kwa uchache wetu ndo tumefanikiwa, kwa sababu kama unavyofahamu Simba wiki hiki tunarudisha vile tulivyopata kwa jamii, kwa sababu Simba ni ya watu, ya wanachama, wapenzi, washabiki na wadau wengine. Kwa hiyo kile kidogo ambacho kimepatikana tunajaribu kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo Simba wa wiki ndio tunafanya vitu kama hivi, wale ambao wenye wahitaji tunawapitia kidogo kidogo kuangalia jinsi gani tunaweza kufanikiwa. Lakini mwaka huu tutaenda mbali zaidi, licha ya utoaji wa damu, tutakuwa na zoezi pia la kuhamasisha watu kuweza kupata chanjo ya ugonjwa wa COVID-19 kwa maana uviko 19. Kwa hiyo tuwaombe tu wanachama na wapenzi wa mashabiki wa Simba popote walipo, wengine waendelee kufanya kama walivyofanya wenzao wa Arusha, kuendelea kuhamasisha kufanya yale yaliyo mema, kurudisha kwenye aka, lakini kikubwa na kikubwa wazidi kuhamasishana waweze kufanya utaratibu wa kwenda kupata chanjo wa uviko 19, kwa sababu kama unavyofahamu ugonjwa huu ni janga, unamkuta kila mtu na ni janga ambalo la kidunia sasa. Kwa hiyo aliopiki sasa. Kwa hiyo sisi kama Simba tumeamua kuweka msisitizo kwenye hilo.
Ni kwamba tumetoa vifaa vile ambavyo vinahitajika hospitalini. Nadhani tukitaja hospitalini hasa kitengo cha wazazi inafahamika kwamba ni vitu gani ambavyo vinakuwa vinahitajika, na vile ndo ambavyo sisi tulivifikiria na tumevifanya, na klabu imetusupport kama unavyoona kwamba viongozi wako hapa. Kwa hiyo tumetoa vile ambavyo vinahitajika kwa wakati sahihi katika kituo hichi cha afya.
Naitwa Upendo Samuel Msuya. Nimefurahi kwa msaada huu wa leo na nawaambia waendelee kuwa na moyo huo huo, waendelee kujitoa. Mungu awabariki, wacheze vizuri, washinde, wawe strong. Nawapenda. Itanisaidia sana kwa kipindi hichi ambacho nina mtoto, na mtoto wangu tuseme ni wa kwanza. Nimefurahi kweli, sikutarajia.
Naitwa Baraka Ndorosi, ni kaimu mganga mfawizi wa kituo cha afya Ngarenaro. Kwa niaba ya kituo na mganga mkuu wa jiji, nitumie fursa hii kushukuru sana kwa vifaa hivi tulivyovipata kutoka kwa ndugu zetu wanasimba wa Arusha. Tunasema asante sana kwa sababu ni vitu ambavyo tumevipata wakati mwafaka na ni vitu ambavyo vitatusaidia katika kuendeleza kutoa huduma bora kwa wananchi. Tunashukuru sana wanasimba wa Arusha kwa zawadi hizi mlizotuletea.